Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Ahibba, ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kufika hapa. Lengo na shabaha ni kwa ajili ya kukumbushana yale ambayo tuliahidiana kwamba tutakumbushana. Tulianza kuelezana sababu 10 ambazo zinamkinga mtu kutokana na mabaya, au mambo 10 ambayo yanamkinga mtu na mabaya, na Muislamu anatakiwa ajitahidi kuyafuatilia mambo hayo na kuyajua ili aweze kukingwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na mabaya. Mabaya ni mengi sana ambayo yanatuandama katika ulimwengu huu, na hatuwezi kukingwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kwa kuyafuatilia na kuyafanya mambo haya. Katika darasa yetu ya leo tutakumbushana as-sababul khamisu, sababu ya tano miongoni mwa sababu za kumfanya mtu aweze kukingwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na uchawi, kukingwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na hasadi, kutokana na vijicho, kutokana na mashaitani wa kijini. Sababu ya tano ni faraghul qalbi min al-inshighali biman asabahu. Faraghul qalbi, moyo kuwa wazi, minal inshighali, yani kuto kushughulika moyo, biman asabahu, kuanza kumfikiria mtu ambaye anamsababishia matatizo. Moyo wa Muislamu unatakiwa uwe wazi, asiwe amebeba mizigo ya kufikiria, asibebe mizigo ya kuanza kufikiria kwamba fulani ananifanyia mabaya, fulani kwa nini amenifanyia hili. Kwa hiyo miongoni mwa sababu za kukingwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na mabaya, lakini pia sababu ya kuweza kupona kutokana na matatizo uliyokuwa nayo ni moyo wako kuto kushughulika na adui yako, kwamba leo kasemaje. Kuna watu wengine ni waongo. Wakati mwingine unaweza ukapata matatizo, ukapata misukosuko, yeye anaweza akatangaza kwamba anahusika katika kukusababishia hayo, na anajua kwamba unapopata taarifa hizo utakereka, utaudhika, utateseka, anajua hivyo. Kwa hiyo Muislamu unatakiwa unapojua kwamba fulani ni adui yako, anakupiga vita, anakufanyia husuda, anakufanyia mabaya, usimfikirie, achana naye kabisa. Fakathiru minan nasi, watu wengi, yazdadu ta'buhu wa tatadhaafu illatuhu, huwa tabu yake inaongezeka na matatizo yake yanaongezeka na vile vile magonjwa yake yanaongezeka, bisababi inshighali dhihnihi, kwa sababu ya kushughulisha moyo wake, kwa sababu ya kushughulisha ubongo wake na kufikiria, wa qalbihi, na kushughulisha moyo wake, biman hasadahu, kuhusiana na yule ambaye anamfanyia husuda. Kwamba huyu naye kwa nini anafanyia husuda? Ananihusudu kwa sababu gani? Kwa nini anafanya hivyo? Yaani mtu anajiuliza maswali mengi. Yaani unapojiuliza maswali mengi alafu majibu yake hauna, mwisho wa siku maradhi yanakuwa ni yenye kuongezeka. Au aswabahu bil ain, au kuanza kumfikiria mtu ambaye amekusababishia kijicho, ana macho mabaya, yani ana zongo, amekuangalia kwa makusudi, anajua kwamba utadhurika. Muislamu hautakiwi uanze kumfikiria mtu huyo, ondoa mawazo yako na mtu huyo kabisa. Au sihiri, au amekuloga kabisa, amekufanyia mambo ya uchawi. Wala'allahu fi ba'dhi al-ahyani, na huenda yeye katika baadhi ya nyakati, yatawahamu, anakuwa ni mwenye kufikiri, anna shakhsan darrahu, kwamba mtu fulani Amemdhuru biamrin muayyanin, amemdhuru kwa jambo fulani. Fayamradhu bihadhihi alawhami, huenda mtu akawa ni mgonjwa kutokana na kuyafikiria hayo.
Akazidiwa kutokana na kuyafikiria hayo, min jihati inshighali fikrihi biha, kutokana na yeye kuanza kuyafikiria hayo. Wadawamu taraddudi hadha alwahmi fi aqlihi, na mawazo hayo kuzunguka zunguka katika kichwa chake, akawa anafikiria kwamba anayenisababishia matatizo haya ni fulani, aliyeniloga ni fulani, aliyenihusudu ni fulani, aliyenisababishia kijicho ni fulani, na ni kwa nini anafanya hivyo. Kwa hiyo kila saa anayafikiria mambo hayo, inafikia mahala anakosa mpaka usingizi. Kwa Muislamu unatakiwa mambo kama hayo unatakiwa kuyapuuza, na hata kama kweli akawa mtu huyo anakuhusudu, yapuuze na wewe endelea na kazi yako. Fa idha faragha qalbahu wa fikrahu min al-inshighali bihi, endapo itafikia mahala fa idha faragha qalbahu, anapouweka wazi moyo wake ukawa haujajaa mambo ya kufikiria, au moyo wake unapokuwa uko wazi na kufikiria, wajitahada fi mahwi mimbalihi, na akajitahidi kuyafuta yale ambayo yanapita katika moyo wake, kullama khatara alaihi, kila anapoyafikiria anayafikiria, lakini baadaye anayapuza na anayatoa katika kichwa chake. Kana dhalika sababan adhima, linakuwa hilo ni sababu kubwa lirahati balihi, moyo wake kupata raha, wa daf'i ma asabahu, na kuyaondoa yale ambayo tayari yalimpata. Kwa hiyo kama alipata hasadi au alipata uchawi au alipata kijicho au amepata sheitani wa kijini, kutokana na yeye kuyaondoa mambo hayo katika kichwa chake na kuto kuyafikiria, hiyo inakuwa ni sababu ya kuyaondoa na moyo wake kuwa na furaha, na kuwa ni sababu vile vile ya kuponywa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, qala al-alama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Ibn al-Qayyim anasema wa hadha min anfa'i al-adwiya wa aqwa al-asbab al-mu'ina ala indifa'i sharrihi, na hii ni miongoni mwa dawa ambazo zenye manufaa makubwa, dawa kubwa ya mtu kuweza kupona kutokana na uadui ambao anafanyiwa na mtu, na vile vile ni sababu yenye nguvu ya kuweza kumsaidia mtu kuondoa shari ya hasidi, kuondoa shari ya mtu mbaya. Fa inna hadha bimanzilati man yatlubuhu aduwuhu liyumsikahu wa yu'dhiyahu. Na huo ni mfano wa mtu ikiwa adui yake atakuwa anamtafuta, anamfuatilia kwa ajili ya mkamate na ili aweze kumkera na kumuudhi. Fa idha lam yata'arrad lahu, ikifikia mahala hawajaonana, wala yatamasak huwa wa iyahu, wala hawajaonana, hawajakutana wala hawajaonana, bal inazala anhu, bal akawa amemkwepa huyo mtu mbaya, lam yaqdir alayhi, hatoweza tena kumwadhibu, hatoweza tena kumkera, hatoweza tena kumuudhi. Ay lam yaqdir aladu ala adhiyatihi, adui yake hatoweza kumuudhi. Fa idha tamasaka, endapo watakutana hawa watu wawili, wataallaqa kullu minhuma bisahibihi, na akafungamana na akaonana, kila mmoja akamuona mwenzake, haswala sharru, shari kubwa itapatikana. Wa hakadha al-arwahu, na hivi ndivyo zilivyo roho, sawaun, ni sawa sawa. Fa idha ta'allaqat kullu ruhin minhuma, roho mbili zinapokutana, roho ya yule anayepigwa vita, anayefanyiwa husuda, anayelogwa na yule ambaye anamfanyia mabaya, roho hizi mbili zinapokutana, udima alqararu, utulivu utakuwa haupo, utulivu utakuwa haupo, wala hakuna amani. Wadama sharru, na shari itaendelea kudumu, hatta yahlika ahaduhuma, mpaka mmoja kati ya hao watu wawili aangamie. Fa idha habadha ruhahu anhu, lakini mtu anapofikia mahala akaizuilia roho yake na yule anayemfanyia mabaya, waswanaha anil fikri fihi, na akaihifadhi na akailinda Roho yake na kufikiria na kumfikiria yule ambaye anamfanyia mabaya, wataalluqi bihi, na kufungamana naye, wa alla yakhtirahu bibalihi, na asimfikirie vile vile katika moyo wake, asimfikirie katika akili yake. Fa idha khatara bibalihi badara ila mahwi dhalika, na fikra zinapokuja, unapoanza kumuwaza adui yako, unapoanza kumuwaza mbaya wako, unatakiwa ufanye haraka kuzifuta fikira kama hizo na kuziondoa. Walinshtighali bima huwa anfa'u lahu wa aula bihi, na kuanza kujishughulisha na jambo ambalo lina manufaa na yeye. Kwa hiyo kama alikuwa hana kazi akaanza kufikiria, atafute kazi ya kufanya ili asianze kumfikiria adui yake. Baqiya alhasidu albaghi, ukiwa utafanya hivyo atabakia huyo hasidi, atabakia huyo mbaya, atabakia huyo adui. Yaakulu ba'dhuhu ba'dha, akijitafuna yeye kwa yeye, kwamba huyu nimemfanyia mabaya, mbona sisikia akisema jambo lolote? Nimemfanyia mambo mabaya, mbona halalamiki? Nimemfanyia vitu vibaya, mbona haonyeshi kwamba nimemfanyia mabaya, haonyeshi. Kwa hiyo anaanza kuumia yeye mwenyewe, anaanza ile hasadi inaanza kumrudia yeye mwenyewe, na kama ni uchawi unaanza kumrudia yeye mwenyewe. Fa innal hasada kannari, husuda ni kama moto. Idha lam tajid ma taakuluhu, moto ikiwa utakosa kitu cha kukichoma, akala ba'dhuha ba'dhan, utaunguzana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo moto unapokosa kitu cha kukichoma unaanza kuchomana wenyewe. Na mtu mwenye husuda vile vile anapokosa mtu wa kumfanyia husuda, anapoona yule anayemfanyia husuda hahangaiki naye, basi anaumia na yawezekana akapata maradhi kutokana na hilo, kwamba huyu pamoja na kumfanyia haya, mbona sioni athari yeyote na sioni akihangaika na sioni akipata tabu. Min unasin, ni watu wangapi, tadaafat fihimul amradhi wal asqam, maradhi yameongezeka na maradhi yamewazidi, bisababi shughuli afkarihim, kwa sababu ya kushughulika fikira zao, wa kathrati ijalati alkhatiri, na uwingi wa kufikiria, fi mithli hadhihi alumur, katika mambo kama haya. Mtu anafikiria kwa nini huyu ananihusudu, mtu anafikiria kwa nini huyu ananipiga vita, mtu anafikiria kwa nini huyu ananifuatilia. Mtu kama anakupiga vita achana naye, mtu kama anakufuatilia achana naye. Hii itakuwa ni dawa kubwa kwa upande wake. Wakana min alkhairi lahum, na imekuwa ni katika kheri kwa watu, al-iradu an hadhihi kullihi, yani kuepukana na mambo haya yote, kama taqaddama, kama ilivyotangulia katika mazungumzo yetu ya mwanzo. Kwa hiyo miongoni mwa sababu za kumkinga mtu na mabaya, au miongoni mwa sababu za mtu kuondolewa ule ubaya ambao umesababishwa na wanadamu, ni kuto kufikiria, ni kuto kushughulika kumfikiria adui yako. Adui yako wewe achana naye, yeye aendelee na uadui wake. Mwisho wa siku uadui wake utamrudia yeye na utamdhuru yeye. Lakini kama utaendelea kufikiria siku hadi siku, itafikia mahala utakosa usingizi, itafikia mahala maradhi yatazidi, itafikia mahala utakuwa hauwezi hata kufanya kazi zako, hata zile ndogo ndogo hautoweza kufanya, kutokana na kwamba unakishughulisha kichwa kwenye jambo ambalo hakuna majibu yake. Kwa sababu hasidi, Waswahili wanasema hasidi hanaga sababu. Anakuhusudu tu. Sasa ukianza kumfikiria na kumuwaza kwamba ni kwa nini ananihusudu, kwa nini ananipiga vita, mwisho wa siku kutokana na mawazo ambayo unafikiria na majibu hauna, mwisho wa siku unaweza ukajisababishia madhara mwenyewe. Mpaka hapo, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.